Muktasari wa Shajara ndani ya Radio Jangwani.
Ni saa 12 majirani ya Afrika Mashariki. Karibu kwenye muktasari wa Shajara. Langu jina John Bosco Nateleng. Wabunge pamoja na wananchi wanapaswa kumsikiza na kumsamehe naibu wa rais Rigathi Gachagua ili kutuliza mgogoro utakaozuka iwapo Gachagua atang'atuliwa mamlakani. Haya ni kwa mujibu wa Harrison Mugo ambaye ni mwanachama wa kamati kuu ya chama cha kisiasa cha Nation Vision Party. Akizungumza na idhaa hii kwa njia ya kipekee, Mugo ameeleza kuwa ni wajibu wa kila Mkenya kuhakikisha kuwa wanampa nafasi naibu wa rais kutenda kazi iliyokuwa amechaguliwa kufanya badala ya kumhukumu haraka kwa kosa ambalo linaweza likatatuliwa kupitia mazungumzo. Polisi mjini Marsabit wanamzuilia mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 37 ambaye alikamatwa jana jioni kwa makosa ya wizi katika duka la M-Pesa mjini Marsabit. Akithibitisha kisa hicho, OCS wa Marsabit Central Edward Mabonga ametaja kwamba mhalifu kwa jina Musei Ndemwa alitiwa mbaroni jana jioni katika eneo la Frontline karibu na Sakuba katika shughuli ya wizi wa pesa kupitia simu ya rununu. Siku moja tu baada ya naibu wa rais Rigathi Gachagua kumuomba msamaha Rais William Ruto kuhusiana iwapo amekosea na kupelekea mswada wa kutaka abanduliwe mamlakani kufikishwa bungeni, baadhi ya wakazi wa Marsabit wametoa maoni yao kuhusiana na hatua hiyo. Baadhi ya waliozungumza na Shajara ya Radio Jangwani wametaja kuwa Gachagua kama binadamu yeyote yule huenda alikosea na anafaa kusamehewa haswa baada ya kuomba msamaha. Na wakazi wa Marsabit wametoa hisia zao kuhusiana na mapendekezo ya baadhi ya viongozi wa kidini ya kupigwa marufuku utumiaji wa miraa hapa nchini. Baadhi ya waliozungumza na Shajara ya Radio Jangwani kwa njia ya kipekee wamehitaji hatua ya kupiga marufuku zao hilo kama itakayowakandamiza wanaotegemea biashara ya miraa kama kitega uchumi chao. Na kiongozi wa chama cha Kenya amtaka Rais William Ruto pamoja na naibu wake Rigathi Gachagua kung'atuka pamoja mamlakani kwa kile ametaja kuwa utaleta usawa kwa sababu wote walichaguliwa kwa tiketi moja na wananchi. Martha Karua amesema kuwa kumuondoa naibu wa rais pekee utasababisha joto la kisiasa kuzuka, hivyo kutahadharisha wabunge kuweza kuanzia upya majadiliano yao na kuwaondoa wote ofisini ili kunasua nchi. Naibu wa Rais Rigathi Gachagua anatarajiwa kuhutubia taifa leo Jumatatu saa 1 usiku. Hotuba hiyo ya Gachagua itajiri saa chache baada ya Mahakama Kuu kukataa kusimamisha mchakato wa kumbandua mamlakani unaotekelezwa na bunge la kitaifa. Aidha, hayo yanajiri huku bunge likitarajiwa kuanza kujadili hoja ya kumtimua Gachagua kesho Jumanne baada ya kukamilika kwa zoezi la siku mbili la kukusanya maoni ya umma siku ya Jumamosi. Gavana wa Wajir Ahmed Abdullahi ndiye mwenyekiti mpya wa baraza la magavana almaarufu COG. Hadi kuchaguliwa kwake leo Jumatatu, Abdullahi amekuwa naibu mwenyekiti wa baraza hilo. Katika mkutano wa kawaida wa COG uliofanyika katika hoteli moja jijini Nairobi, gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga amechaguliwa kuwa naibu mwenyekiti wa baraza hilo. Ni asilimia 41 tu ya Wakenya wanaotaka naibu rais Rigathi Gachagua afurushwe kutoka wadhifa huo. Kulingana na kura ya maoni iliyofanywa na kampuni ya Tifa, asilimia 38 ya Wakenya waliohojiwa wanasema wanapinga Gachagua kuondolewa kwenye wadhifa huo. Kulingana na kura hiyo ya maoni, asilimia 21 ya Wakenya hawakutoa maoni au hawakuwa na uhakika juu ya suala hilo. Kimataifa ni kwamba zaidi ya watu 350 wamekufa kutokana na ugonjwa wa kipindupindu nchini Nigeria katika miezi 9 ya kwanza ya mwaka huu. Takwimu cha kituo cha kudhibiti magonjwa NCDC kimeonyesha kuwa hilo ni ongezeko la asilimia 239 katika kipindi kama hiki mwaka uliopita. Ni muktasari msikilizaji, mengi ni hapo itimiapo saa 1 jioni wakati wa Shajara kamili. Langu jina John Bosco Nateleng.
Huu ni muktasari wa Shajara ndani ya Radio Jangwani.